It's very easy to cheat after marrying. Because every time if you want, she's there. If you want, she's there. Usije ukashangaa baada ya hapo unaanza kuangalia angalia watu, usifikiri hujaokoka, umeokoka, but you are already addicted with sex. Na ndio maana ukifikiri utaishinda zinaa ukishaoa, naomba nikukaribishe, utakuwa mzinzi mwaminifu baada ya kuoa. If you don't learn anything, you are not becoming anyone. Learning is a strategy of becoming. Jesus Christ could never start the ministry until he learned much. Alipoambiwa soma, Biblia inasema alinyanyuka akatafuta mahali palipoandikwa. That means he was a learner man. He learned who is he and who is he in the scriptures. And he come to realize who is he in the scriptures. Akafungua akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta. Mpaka hapo watu hawajashtuka. Kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuwatangazia mateka. Mwishoni akamaliza akasema, maneno haya yametimia leo masikioni mwenu. Wakastaajabu, wakataka wamkamate, wakampiga na ngumi. Wanasema huyu si mwana wa Yusufu tu? Kwa nini? He learned to know who he is. Wewe unataka uwe tu, uwe tu, utokee tu. Wewe ni mzimu. You will never make a good wife until you learn. It's a learning strategy. You learn men, what men's like. Wanaume wanapenda nini? You must learn it. You will never be a good husband until you learn what ladies want. And you'll be contradicted because they don't know what they want. Ukiwapenda sana unahisi unachepuka. It needs the spirit of revelation of God himself. Hakuna anayeweza kujua mambo ya watu isipokuwa Roho wa Mungu, na roho zao wenyewe. Unajua wanawake hao wanaweza kutusoma sisi haraka, maana sisi we are like we are still manual. Do you know there is a manual and automatic? We men, we are still manual. Umeelewa? Lakini gari la automatic kuna mahali utagundua ya kwamba sio rahisi wakati mwingine kuliendesha. Mimi nilikuwa naendesha gari ya kwanza ni Alphard and I was driving comfortable. Siku moja Mungu akanipa gari ya Crown. Mimi Alphard yangu najua kila siku lazima nichomeke nini? Nifanye chorororo ndio ifunguke. Now wakanipeleka kwenye yadi ya magari, nikaingia nikachagua yadi, nikalipia na gari, nikapewa na funguo, nikamwambia mchungaji ubarikiwe, uende kwa amani ya Bwana. Nikaingia kwenye gari, naangalia mahali pa kuchomeka ufunguo, sipaoni. Na uangalia ufunguo niliopewa, si uone. Nikamfuata muuza gari, nikamwambia mbona hujanipa funguo? Manual ukishajua ni mbili, ni mbele, ni kushoto, ni reverse, it's over. That's why a girl can know you and you can marry him even without your willingness. Hawajasikia. Binti anaweza akakujua unachotaka na ukamuoa bila kuamua. Wewe mwenyewe kwa akili zako timamu ukasema she's my wife. But she knew exactly you are a manual. Reverse yako anairudisha namna gani? Drive yako anaipeleka namba ngapi? Anapeleka gia mpaka mbili. Anasema huyu jamaa gia yake inaishiaga mbili tu. Ukiongeza ya tatu amechanganyikiwa. Kwa anaishia kwenye gia mbili. But you cannot read the girls. They are automatic. They are changing every day, updating time. Kwa nikamwambia yule muhindi, mbona hamjanipa funguo? Akarudi. Akaniambia mchungaji, kanyaga breki. Nikakanyaga breki. Akaniambia mchungaji, tunabonyeza hapa. Kumbe nagusa tu hivi. Nikamwambia basi hamna shida. Nikatoa mafuta, narudisha gari reverse. Nasikia gari ni ngumu sana. Kwenye Alphard ili nitoe handbrake na kanyaga, nafanyeje? Naachia. Alafu inarudi kwenye automatic, navuta tu hapo chini pa kinafunguka chenyewe. Nikamwambia mzee, hii gari bovu.
Do you know why? Because automatic is updated every day. But manual is a manual. Nikwambie tu binti ulioko hapa, kama umeweza kumsoma baba yako mzazi ukamuelewa jinsi alivyo, umefanikiwa kumsoma mume wako. Kama hujamsoma baba yako na umjui baba yako jinsi alivyo, I'm telling you, you are not a wife. Ndio maana binti mpumbavu ni binti mwenye ugomvi na baba yake. Ukiona wewe ni binti na una ugomvi na baba yako, I have to assure you, you don't resemble anyone. You are not a wife. Because all men, we share the same nature. All men share the same nature. Same. Same nature. All men need honor. All men need respect. All men, wanaume wote wote. Hakuna mwanaume wote ambaye utamdharau akanyamaza tu akakuona ni sawa, hamna shida. That's a zuzu man. Umekutana na bwege, unalitukana, unasema hili wanaume linanipenda sana, kwa unalitukana na linatulia tu, linasema siwezi kwenda popote. Madamu anapakwenda ni hapajaonekana tu. If you know your father, you know your husband. Baba, sisi hatujawahi kuwa na baba. Mimi hapa ni nani wako? Kuna watu wengine hapa, ili Mungu awasaidie, ili walazimu awalete kwa mchungaji kama mimi. Listen, awalete hapa, ujifunze nidhamu, ujifunze utii, ujifunze kila kitu, so you can become the best wife of the future. And unfortunately, na hapo umekuja kuzoea, you are normal. All men need honor. All men need respect. All men need obedience. Wanaume wote namna wameumbwa. All men need to dominion. Kuna mwanaume wote ambaye unamwambia tu mimi nataka kwenda hivi, naenda. Katiza hivi, naenda. We usinipangie. Ukiona huyo mwanaume wa namna hiyo, jua umekutana na zuzu. Meet a zuzu man. Na nikupe tu siri, binti ulioko hapo, ukikutana na mwanaume anayekupa masharti kama baba yako, olewa naye haraka. Shh, najua upendi. Yaani ukikutana na mwanaume ambaye kila kitu anakuambia ujieleze, kwa nini hiki hiki kiende hivi, hiki kifa. Marry that man. That's a husband. The role of husband is to correct, to show a way. That's the role of the husband. Chana ile lipumbavu nalo kwambia, kwani umejisikia vibaya? Kama umejisikia vibaya nisamee, nisamee. Yaani mwanaume anakurekebisha, unanuna, halafu anakuomba tena msamaha. Nisamee, nisamee. Na unasema yeah. This is a man, that's a stupid man. If you marry that man, kwanza hutaka uwe na mafanikio. Lakini pia mwanaume ukikutana na binti anayekulinda, yani anataka, yani anayekulinda, anataka, anakufuatilia, oh, marry that girl. Na unaona ilivyo vice versa. Maana kazi ya mke anayekuja ni kukulinda. If you miss a wife who is keeping you, that's the end of your future. Na wanaume huwa hawapendagi hiyo, hawapendi. Kama ilivyo wanawake hawapendi mtu anayewafuatilia kila kitu, hawapendi. Kadhalika na wanaume pia hawapendi mtu ambaye anasema kwani umechelewa, ulikuwa wapi, naomba simu yako nione. Ukiambiwa tu simu namna hiyo unasikia kutetemeka. What are you hiding? Unaficha nini? If you find a girl who when you see that girl, always is so interesting to know your timetable, to know how you are going. That's a wife. Usio kafikiri kwamba ni habari tu ya mtu ambaye uelewi, analialia tu anachekacheka. Ya vera. Na hata kama wake mlioko huku ndani ya kanisa, naomba niwaambie mkawachunje waume zenu. Yaani tunza mume wako vizuri mno.
Na sio dhambi. Na unasema natafuta mke asiyenifuatilia. Sir, that's the end of you. It's the end of your vision and your dreams. Na wewe unayefuatilia, fuatilia kwa hekima. Wanaume hawapendi kupigiwa kelele. Fuatilia kwa hekima. Ukijua mapumbavu yake usipaniki. Mwanaume wako huyo uliopewa ni mtoto wako, sema amina. Katakunyea ipasavyo, katakuchafua ipasavyo, lakini mpaka kawe best. Ndio maana unasikia watu wa duniani wanasema behind every successive man there is a woman. Kazi ya huyo mtu huko nyuma sio kupiga kelele, kuhakikisha is perfect. Ukisikia mume wako ametoka nje ya ndoa usichanganyikiwe kwanza. Wanaume wameumbwa kama majogoo, wapanda mbegu, sema amina. Don't panic, don't start to cry. Calm down. Check yourself. What was your responsibility? Kuna watu wakishaolewa wanajisahau, wanakaa kama wakati ya ng'ombe. Bwana asifiwe sana. They are rough, they are stupid, they are everything. Wakazaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, they are automatically finished. Unasahau mume wako huko nje anakutana na watu, sema watu. Na kuna watu wenyewe, wewe binti unajua kuna watu ni wazuri, si unajua? Binti, you don't know that there are girls, oh. Hi! So don't go and seduce your husband. Learn the psychology of your husband. What he want, what he always wish, what anapenda nini, anataka nini. If you are a man, you find a girl who can monitor you. She's a monitoring spirit. Marry her. You are safe. Oh. They don't believe me, but I'm telling you, you are safe. If you marry a monitoring spirit, you are safe. Wala usijisikie vibaya, utajieleza. Ibrahimu alikuwa na adabu mpaka akaomba ruhusa kwa mke wake. Wewe unafikiri Ibrahimu alishindwa kuzini na yule nani? Hajiri. Si alienda akamwomba mke wake, unaonaje mama fulani? Yule mama mwenyewe ndo akamshauri. Sasa alimwangalia Ibrahimu namna anaishiisha, akamwona mbona Ibrahimu kama hajakaa sawa. And he advised Abraham, said, kuliko ukose uzao, ingia kwa huyu aje azae kwenye miguu yangu, kuliko nisikie umeenda wewe. Sara alikuwa ni mbaya, ni mnyenyekevu na mtii, lakini alikuwa ni mkali mno. Sara imefika mahali Hajiri naye anajitanua tanua huko ndani. Bwana asifiwe sana. Anajionyesha na yeye mama mwenye nyumba. Amina. Akipita namna anasema cha tumbo tumbo la mtoto. Naona nimebanwa, mtoto amenibana. Amebana upande wa kushoto. Ibrahimu, njoo msikilize mtoto wako. Ibrahimu anamsikiliza mpaka anajifungua. Hajiri anaonyesha maringo huko ndani. Sara akamwangalia akasema, unijui. Hey, unijui vizuri. Akamfuata Ibrahimu akamwambia, mfukuze huyu msichana, nitamuua yeye na mtoto wake. Aulikia na ni mama wa imani, mfukuze. Alafu Ibrahimu alivyo mnafiki, anaenda kwa Mungu, Baba wa rehema, Mungu wa majeshi, naomba uniambie nimfukuze Hajiri na mtoto au nimwache? Mungu akamwambiaje? Kamsikilize mkeo, rudi haraka, katii maagizo ya mke wako. Kwa nini? Alivyokushauri mwanzo ulale naye, ukuja kuniuliza. Sasa hivi ameharibika, unakuja Baba, haleluya, Mungu wangu, Bwana wa majeshi. If you can marry, marry a monitoring spirit. This is my personal advice. Mama yako alikuwa monitoring spirit tangu mtoto. Ni uongo kweli? Your mother was a monitoring spirit since you were a child. Umeenda wapi? Kwa nini? Unakula leo au hauli? Kwa nini umechelewa nyumbani? That's the rule of your mother. Because a girl you are going to marry, she's your wife. She's your mother to come.
Wewe danganya danganya, mwanamke hawezi kuendesha, sijui nini nini nini, jisimamie wewe mwenyewe. Anakufuatiliaje hivyo kama sio mtu mzima? Wewe ni mtu mzima, lakini ni mtoto. Naomba nikwambie neno gumu eh? Eh? Nani mkubwa hapa? Mwana wewe una umri gani? 44. Ubarikiwe mchungaji. Binti gani mdogo kabisa hapa? Una umri gani? 17. Naomba nikwambie kwa unyenyekevu wote, akili ya huyu binti ni zaidi ya akili yako. Biblically speaking, girls matured in the mind more than men. Ndio maana sasa hivi binti vya 2000 vinakamata wazee wa miaka 70, vinachezea kitambi tu hivi. Mzee anatoa mafao yote. Bwana asifiwe sana. Anakwambia nakujengea nyumba Masaki, nafanyeje? Because these girls they have matured. Ndio maana Biblia inasema mkaishi na wake zenu kwa akili. Sio kwamba hawana akili, wana akili mara saba zaidi yako. That's why it is advised when you are about to get married, kama wewe ni mwanaume, pima kiwango cha mke unaenda kumuoa. Ukiona kiko juu sana kuliko kichwa chako, kimbia. Mwanamke anawaza maisha kuliko unavyoishi, unavyowaza. Mwanamke anawaza mafanikio kuliko wewe. Mwanamke anatamani elimu kuliko wewe. Mwanamke ana challenge za kichwa kuliko wewe. Wewe unachojua tu ni ndio, Yesu ni Bwana. Ndio mnaoana, mnakata, mnazaa hata mtoto mmoja, binti anaona we don't fit in, we don't fit in. Kwa nini? Mmeoana, umeoa pumbavu ama umeolewa na pumbavu. Check the level of the girl you want to marry. Kuna wanawake wengine ukikaa nao tu kabisa unagundua huyu ana akili, tena ana akili kunishinda, ni hatari huyu. Run. Kwa sababu hicho kichwa utaweza kukalia juu. Mwache akutane na mtu mwenye genius wake wa juu. Don't force it. La sivyo utachapwa nyumbani, nakwambia viboko shwasi. Nimeona umoja wa wanaume nimeona umoja, nimeona kwenye taarifa ya habari umoja wa wanaume wanaopigwa manyumbani. Mwanaume mmoja alikuja analia, akasema mke wangu ananipiga mpaka ananing'ata. Ukimwangalia mgongo wote unang'atwa, una meno. Kwani umwachi sasa? Nitampata wapi mwanamke kama yeye? Kumbe yeye ndo anafanya kazi, huyo mwanaume analala anaosha vyombo. Utaacha kuchapwa? If you marry someone, my friend, measure the IQ.